Nikaanguka hivi, nikaanguka nikaumia kwa mgongo hivi yote, na nikaumia kwa mguu, nikaumia kwa mguu. Naomba usaidizi nirudi Kenya, naomba usaidizi tu nirudi tu Kenya juu kesho naambiwa ati nitapelekwa na sijui kwenye ninapelekwa. Naomba tu usaidizi nirudishwe tu kwetu. Okay. Yeah. Okay. Angalia tu. Siwezi simama. Siwezi fanya kitu yoyote. Okay. Oh, ninaomba tu nisaidie tu, naomba usaidizi wa Jeffrey akuja nisaidie, anitumanie juu kesho naambiwa narudishwa, sijui naenda wapi. Angalia mguu, nimesifanya kitu, angalia, angalia. Naomba, naomba tu, naomba. Nimetoka Njoro Nakuru, Mary Wanjiru Nyambura, Njoro Nakuru. Naitwa Mary Wanjiru. Nilikuwa hapa Riyadh kazi. Nilikuja na ofisi ya Jeff from Nairobi. Mimi niko na shida, niko na shida kabisa kabisa, niko na shida. Naomba usaidizi, usaidizi, naomba.
Hi ladies and gentlemen, it's Joyce here again with another video, guys. Guys, as you know me, I'm an ex-Gulf, eh? So I create awareness of what's going on in Gulf country, more so Saudi Arabia. So guys, I've come across this video of a certain lady called Mary Wanjiru. Huyu msichana anasema that as niliona video yake last time, aliweza kurushwa kwa ghorofa na Mwarabu wake, akaanguka chini, akavunjika mguu, akavunjika mgongo na mguu. So guys, Mary Wanjiru amekuwa kwa hospitali na anaomba msaada aweze kusaidiwa, aweze kurudi Kenya ndio aweze kutibiwa huku Kenya. Juu hapo mahali yako ajui hata akitolewa atapelekwa wapi guys. Watu wanapitia, watu wanapitia. Huyo msichana amekuwa akiteseka my friend. Imagine ako Saudi Arabia, ako kwa hospitali. Nashukuru Mungu that ako mzima. But guys, anaomba msaada aweze kurudi Kenya, aweze kuendelea kutibiwa huku kwa nchi yetu. Juu ajui mahali anapelekwa guys. As you know that huko kwa hiyo hospitali maybe hata washamfanyia vituko. Guys, watu wanapitia, watu wanapitia. Na ndio tunasemanga ukiwa huko Gulf mazee, jaribu kukua, kuomba Mungu, omba kila siku, usiache Biblia, omba kila siku, jaribu kuomba Mungu wako juu guys, watu wanapitia mambo mingi sana. Huyu msichana ametesekea kwa hospitali, alirushwa kwa ghorofa na bosi wake, anaomba usaidizi aweze kurudi Kenya. Naomba aweze kupata usaidizi aweze kurudi Kenya. Maombi yangu ni apate usaidizi arudi Kenya. Juu huyu msichana anateseka kwa hospitali huko Saudi Arabia guys. Hatuendangi Saudi Arabia kufanya kazi juu tu yani ni shida inafanyanga watu wao wasichana waweze kufika kufanya kazi huko kwa hao Waarabu, but ikifanyika ikwangi ni kupenda kwa mtu, na ukienda huko ujuangi what will happen, itakuwa aje, huwezi jua, inafika inakupata tu, but ni maombi tu tunaomba, tuombe Mungu. Ukienda huko urudi ukiwa mzima, uende ufanye kazi yako, umalize contract yako, urudi nyumbani ukiwa mzima. So guys, Mary Wanjiru anasema kwao ni Njoro huko Nakuru, anaomba msaada aweze kurudi Kenya, aweze kuendelea na matibabu. So guys, mwenye anaweza msaidia tunaomba aweze kumsaidia, ama tutoe kidogo kidogo tuweze kusaidia Mary Wanjiru arudi Kenya kuja atibiwe guys. Anapitia, huyu msichana anapitia, anateseka. Anateseka guys. Na hapo mahali yako hata wanaendapo hata kuanza kumtoa figo. So hizi stories zilikuwa zimetokelezea Saudi ati wanatoa watu figo. Ni mtu mwenye amelala kwa hospitali mwenye amevunjika mgongo na mguu. Guys, haki tuombe tu Mungu asaidie Mary Wanjiru aweze kurudi Kenya, aweze kupata matibabu huko. Hapo anasema hawezi tembea, obvious hawezi tembea ama ni kama alivunjika spinal cord, anaendelea na matibabu huko. Anaomba msamaha aweze kurudi, anaomba msaada aweze kurudi Kenya, aweze kuendelea na matibabu huku Kenya. So guys, I also create awareness of What goes on in Gulf country, because one day nilikuwa huko, I know chenye kinafanyikanga huko, I know mambo yenye wasichana wanapitia huko. But if you are working in Gulf country, mi nakuombea ufanye kazi, umalize, urudi nyumbani ukiwa mzima. What happened to Mary Wanjiru, tuachie tu Mungu juu ishafanyika, hakuna venye tunaweza tukafanya, ni kumuombea aweze kupona, aweze kurudi Kenya akiwa mzima, ama arudi akuja tibiwe huku, ataweza kukua mzima. As long as anajiongelesha saa hii, anaweza kuongea, atakuwa mzima, atapona. So guys, wenye mnafanya kazi Gulf, mweke maombi mbele, muombe, muavoid ku arguments na wadosi wenu. I'm trying to tell you that all that because one day I was there na nilifanya kazi nikamaliza, nikarudi nyumbani salama. That's why niko na that nguvu ya kuongea. So guys, tuombee Mary Wanjiru aweze kupata ticket arudi nyumbani akuja aendelee na matibabu huku Kenya. We, it's very sad, eh? It's very sad. It's very sad. Sio rahisi. Sio rahisi. Huyu msichana anapitia. Huyu msichana anapitia. So guys, welcome back to my channel. And if you are not subscribed, make sure you subscribe. Don't leave without subscribing, guys. Subscribe, like, and also comment. Bye.